Hivi tuta level hii, haki zako ni kila kwenye partner, kwenye hizo nani partnership, good governance ni kwamba kuna haki na kuna wajibu. Nyie mnasema kuna right and responsibility. Kwa hiyo right za sponsor ni zipi, responsibility ya wewe ni zipi, na right zako ni zipi, na responsibility ya sponsor ni zipi? Lazima kila mtu ni two ways. Ni kila kwenye haki kuna wajibu. Haki yangu ni ipi na wajibu wangu ni nini? Kwa hiyo hivi vitu lazima vieleweke toka mwanzoni kabla mjaanza. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba haya mashindano yanakwenda kwa sababu watu wanachoangalia ni ile atmosphere. Kule mwisho nitapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, let me go in and fight. Sawa, you get it there. Lakini mwisho wa siku wewe unapata nini? Hili swala limekuwa ni tatizo, halizungumzwi, ambalo ni very simple tu. Ule mkataba watu hauhitaji wote. Zungumza haki na wajibu, right obligations ziweko pale, ili mimi kesho nisije nika let's say EFM yenye Crown mnakubali kwamba mmechukua bonanza yenu mmeweka pale juu, mmesponsor, alafu mimi nakuja kwenye ile bonanza nimevaa t-shirt ya Wasafi au nime na brand za Wasafi. Nyie hamkunielewa, ni ambush marketing. Sasa leo ujiniambia mimi kwamba jibu halieleweki, labda nyie mmekubaliana kwamba Crown tukisponsor hatuhitaji mtu yote aje na brand zote zinaruhusiwa. Ni nyie mmeamua, hakuna exclusivity ambao watu wengine wanaweka. Lakini kama mazingira ya kawaida ni kwamba wewe ndiyo mwandaaji wa haya mashindano, ni lazima uwaite wadau wako ambao vilabu ndo wanaocheza, mkae chini mkubaliane, tutacheza kwa taratibu zipi, mwisho wa siku utapata nini na huyu anapata nini, haki yake ni nini na wajibu wenu ni nini. Hilo jambo sincerely, kwa muda wangu nilokaa kwenye vilabu sikuliona hata siku moja likitekelezeka, na hilo ni jambo ambalo communication hapo ina breakdown. Haya, kama hilo hakuna, tuandikie. Sikuiona hiyo barua, hata kama ingekuja ningeonyeshwa, sikuiona mimi kwamba barua. Sasa jamani, tunakwenda CRDB, tutapata hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, itakuwa ndio level ambayo tutakuwa nayo. Tuonyeshe tu ile mkataba wote wengine bakia nao, tuonyeshe tu breakdown tu ya hizi pesa zitakuwa hivi. Sasa ukisema kwamba ilikuwa milioni 50 na Azam amekuja huyu itabaki milioni 50 ile ile, sitakuuliza kwamba kwa nini Azam aliondoka sasa, kwa nini umlete huyu mpya?
Okay.
Naona wote so kwamba yeye alikuwepo kameongeza value, kaongeza nini yani ambao huyu ameshindwa kuwepo au amekataa yeye mwenyewe au what is it? Hizo information zilikuwa hazipo, lakini bottom line ni nini kaka yangu? Kwamba tunasema unapotaka kuanzisha mashindano, shindano lolote lile, ni lazima ufanye au utoe taarifa kwa wale ambao wanashindana. Nitolee mfano wa mashindano ya CAF, very simple.
Asante. Ndio. Okay.
Mnapoenda kwenye CAF wanawaleteni ile statement zao very clear, na wanawaambieni grupu hii mtapata nini, mtapata nini. Kanuni zinazungumza hivyo, na bado watakuandikia tena pamoja kwa kanuni hivyo, watakuandikia tena hiyo confirmation hiyo kanuni. Na shindano likiisha tu, umepewa medali pale juu jukwani, umerudi, hautokaa within 2 months, account yenu inasoma kwanza, inakuja email, inakuja na barua official na kuisoma kwamba account yako imekuwa disbursed this amount of money, ndio haki yako, lakini through that ulikuwa na kosa hili, faini yake ni hii, kosa hili faini yake ni hii, tumededuct hizi hapa, invoice yako hizo hapa, alafu kilichobakia ndio cha kwako hicho hapo ilobaki. Na hakuna ambiguity on that. Hamwezi kuulizana kuambia CAF uambie sijapata prize money yangu, haiwezekani. Sasa hizi na haya matatizo yaliokuwepo kwa sisi tumekaa kwa mpira kwa muda mrefu kidogo, ndio sababu ya kuanzishwa kwa bodi ya ligi. Vilabu vilikuwa vinalalamika kwamba hawapati pesa zao kutoka federation. Utawala uliokuwepo ukaona vilabu hebu vijiendeshe vyenyewe, kwa zile hela za udhamini watakaa nazo wenyewe, watalipana wenyewe. Ndio maana huko kwenye bodi hela za Premier League zinakwenda bodi ya ligi, ni kwamba wakimaliza tu kwa NBC, si kaja nani hivyo sponsor, wa vilabu vinapewa hela zao straight to the account, kwa sababu wana manage ni wenyewe, ni vilabu wenyewe wana manage hiyo. Sasa huku kwenye hili shindano ni kwamba tunarudi kule kule nyuma ambao tulikuwa tunaukimbia, tunarudi tena kwamba unachukua fedha ile unasubiria utakata kwenye jambo lingine. Jambo hilo haliwezi kuzungumzika vizuri, sio good governance.
Ushauri wangu ni kwamba ipatikane, yani tulipofikia sasa hivi, sincerely I don't see them sit on the table kwamba wakae huku TFF, shirikisho likae upande mmoja, tu klabu ikae upande wa pili, wao wenyewe wakae chini wazungumze. That one is that it take ages. Na tukumbuke very clear, sijui kitu hiki kwamba watoto tunaelewa hivyo, tuna CHAN in the next two, si mwezi mmoja ujao, si mwezi mmoja na nusu, wenzetu wanaandaa timu zao. Sisi sijui timu yetu inaandaliwa lini, ligi haijaisha, na sisi ni wenyeji, tunaenda kwenye mashindano tukiwa na timu ya aina gani, na bado tuko na hizi chaos ambazo zinazunguka hapa. Sasa hiyo ni level nyingine ambayo natakiwa tuiangalie katika mtazamo wetu wote pamoja. Kama hawa ndio walioko tupeleka, then are we going in or tunaenda ku chaos, tunaenda ku show off kwamba sijui kwenye sisi watu wa IT wakati mwingine tunasema garbage in garbage out. Kwa tunachokifanya sasa hivi ndicho kilituathiri kwenye CHAN, afu tunaondolewa kwenye hatua za awali, na sisi ni wenyeji.
Asante sana Saad Kawemba.
Nashukuru jamani, asante, endelee na jukumu lenu na sisi tuendelee na masuala mengine.
Tunakushukuru kwa muda wako. Saad Kawemba Biemba huyu akiungana na sisi dakika kama 19. Hans, ulikuwa unamuelewa Saad? Umemwelewa Saad?
Yeah, Sadi amezungumza vizuri sana. Sadi amezungumza na uzuri ni mtu mwenye experience, yani anaelewa nini ambacho anazungumza.
Ndio.
Na wakati anaanza kuzungumza kwenye mazungumzo yake amesema tukiweka ushabiki pembeni, ili jambo linaweza likatutoa sehemu likatupeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Yes, ni chaos ambayo watu wengi wasingetamani kuwa nayo sasa hivi, kwa sababu wote tunataka mpira uchezwe, lakini ni chaos ambayo inaweza ikatupeleka kwenye stage nyingine. Lakini kwa sababu hili jambo tunaleta usimba na uyanga, unaweza ukaona baadhi ya watu wana criticize vitu ambavyo ni maendeleo, vitu ambavyo na wao vitawalinda baadaye, lakini kwa sababu kuna usimba na uyanga, kuna watu wanajaribu ku criticize kitu ambacho sio sahihi. Bwana Juma, hili jambo ni tofauti kabisa na hatuchezi. Hili jambo ni tofauti kabisa na hatuchezi. Yaani hatuchezi inaweza ikalast kwa muda mrefu, lakini hili jambo la fedha linaweza likaondoka na mtu anytime, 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 mtu yeyote, pande zote mbili.
Mtu wa upande upi? Ndio. Okay.
Hili jambo la fedha linaweza likaondoka na mtu anytime. Mimi nakwambia viongozi wa mpira wengi wakubwa unaowajua walioondolewa madarakani, masakata yao walihusisha na fedha. Niko sahihi, siko sahihi?
Uko sahihi.
Fedha ni kitu kingine kabisa, kwa sababu TAKUKURU inakuwa imeangalia pale, TRA wameangalia pale, ndo serikali yenyewe imeangalia pale. Kwa hiyo ni sehemu ambapo unatakiwa kuwa makini. Ndio maana nakwambia hii ni tofauti na hatuchezi. Hizi ni fedha. You see, Sadi amezungumza point. Umemuuliza swali kwamba pesa ya bingwa kwa maana ya zawadi, prize money ni ile ile ambayo ilikuwepo,
Prize money ilikuwepo mwanzo, kwa sababu shindano ni lile lile.
lakini kwa nini Azam waondoke aingie CRDB? Na kwa nini mashindano yabadilishwe jina kutoka Azam kuitwa CRDB?
Si amekuja mdhamini mpya ya
Question mark. Kulikuwa kuna haja gani ya huyo mdhamini mpya? Alikuwepo kashindwa,
si mpira unahitaji wadhamini waongezeke waje,
aliyekuwepo bado yupo. Angekuwa ni mdhamini mwenza ningekuelewa, lakini kaja kuwa mdhamini mkuu, kwa nini yule aondoke?
si wanarusha mechi hizo.
Question mark, question mark, question mark.
Wewe una shida hata na mdhamini aliyeletwa.
Yaani the issue ni kwamba hapo kuna uongo unaoendelea.
Upi?
Ina maana kama mdhamini alikuwepo akaja mwingine, kwa sababu ligi yenyewe imekuwa na viwango kwa maana FA, tunatarajia kwamba dau limeongezeka, na tumekuwa tunaona mikataba inayokuwa signed, anayetoka na anayeingia anatoa pesa nyingi zaidi. Kwa nini leo mtuambie kwamba pesa ni ile ile? Hapo kuna question mark guys. Ndio maana nakwambia,
Unajua overall ya pesa waliokuwa wanatoa Azam unaifahamu?
nikuulize wewe labda.
Sasa mbona wewe unaona kama huyu aliyekuja kaja na kidogo wakati hujui wa mwanzo alikuwa na kiasi gani?
Mimi ninachojua aliyekuja kaja na pesa nyingi zaidi ya Azam, na ndio maana akakubaliwa kuingia pale.
Sasa mbona unaoji?
Kwa hiyo hata prize money imeongezeka. Kwa nini mtuambie kwamba pesa iliyokuwa inatoka mwanzoni ndo ile ile? Lakini twende kwenye pointi ya msingi Bwana Juma, huko tutoke.
Ndio. Sawa.
Jana Yanga wamepeleka invoice kwenda TFF.
Wamepeleka invoice wakiwa wanadai pesa za misimu mitatu, kwa maana ya pesa za gate collection, sijui pesa za wanawake na vitu vingine, toto milioni 426, right?
Waliopeleka Yanga
Invoice wanadai milioni 426.
Zimeongezeka sasa hivi
Milioni, yani toto Jumla milioni mia ngapi?
jumla. Okay.
426. Na hili jambo mimi nipo katikati kwa ajili ya mpira wa Tanzania, katikati, kwa sababu hili
Wewe upo katikati, haupo upande wowote.